Kiungo mwenye zali ya kupendwa na mashabiki wa Simba Sports Club Said Hamis Ndemla anadodea bench, amekata tamaa kuvaa uzi kikosi cha kwanza msimu huu. Rekodi zinaonyesha kuwa Ndemla mara mwisho kupata nafasi ya kuanza kikosi cha kwanza ilikuwa ni Mei 8 katika mchezo dhidi ya Coastal Union msimu uliopita, ambako tangu pale nafasi hiyo amekosa michezo 7 ya mwisho ya ligi kuu msimu ulioisha pamoja na miwili ya mwanzoni msimu huu, akikosa hata nafasi ya kwanza mchezo wa akiba ama katika mchezaji wa akiba. Jumla anakuwa amekosa michezo 9 ambazo ni sawa na dakika 810 za uwanjani. Ukiachana na ligi kuu, mara ya mwisho Ndemla kupata nafasi kucheza ilikuwa katika michezo miwili dhidi ya Sevilla na Guambiana FC ambako alifunga mabao la kusawazisha. Hali inazidi kuwa ngumu kwa mchezaji huyo kutokana na uwezo wa viungo wengine kama Jonas Gerard Mkude, Hassan Dilunga, Sharaf Shiboub, Mzamiru Yassin, Clatous Chota Chama, Gerson Fraga, Francis Kahata ambao wote wameshapata nafasi ya kuanza kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Nafasi yangu naiona finyu, na mnukuu Hamis Ndemla, ambako Saidi Hamis Ndemla msimu huu haswa baada ya timu kuondolewa kwenye mashindano ya kimataifa, kwa vile kule wangecheza wengine na sisi tungetambua huku ama tungetamba huku, lakini mambo yamekuwa magumu, yamegeuka, aliongeza mchezaji huyo aliwaringia Young Africans kusaini Simba, ambako ni miongoni mwa wachezaji waliohitajika na timu ya Young Africans kunako msimu uliopita 2018 2019, ikiwa kama sehemu mojawapo pia kuweza kuonyesha uwezo wake mkubwa, lakini pia kwa sasa amekuwa akikosa nafasi ya kuweza kuanza kuna kikosi hicho ambazo zinahesabiwa sawa na dakika 810 kukosa kucheza kunako kikosi cha Simba Sports Club. Tangu ligi kuu msimu 2019 2020 ianze, imeshachezwa michezo miwili dhidi ya JKT Tanzania, lakini pia dhidi ya Mtibwa Sugar. Michezo yote hiyo Simba Sports Club ikishinda, lakini pia hata kuonekana kunako bench hakuwahi kuonekana. Namzungumzia Said Hamis Ndemla, kipenzi cha mashabiki wa Simba Sports Club. Kubwa zaidi kwenye hili, baadhi ya wachezaji ambao wameendelea kukosa michezo mbalimbali, wengine wakiwa na sababu za kuwa na majeraha, lakini yeye hakuwahi kutajwa kuwa na sababu nyingine yoyote, lakini amekuwa akikosa. Unadhani kwamba Saidi Hamis Ndemla amekuwa na uwezo mdogo kiasi hicho? Lakini pia mapambano makubwa ambayo yamekuwa akiyapata viungo wenzake ni pamoja na Jonas Gerard Mkude, Hassan Dilunga, Sharaf Shiboub, Mzamiru Yassin, Clatous Chota Chama, Gerson Fraga Brazil huyu, lakini Francis Kahata ambao wote wameshapata nafasi kwanza ile kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Unadhani nafasi ya Saidi Ndemla ni ipi kunako kikosi cha Simba Sports Club? Mimi naitwa Kevin Nova, tukutane wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu kuweza kutambua taarifa zingine mbalimbali ambazo zimeweza kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka kusubscribe channel yetu na baada hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu sahihi na salama ya upokeaji wa taarifa zetu hizi zote mbalimbali ambazo zinakuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na nikutakie wakati ulio mwema wa upokeaji wa taarifa na upataji wa taarifa kutoka hapa Dream Online TV.